Naitwa Matthew Mbukwa, mkurugenzi wa idara ya uinjilisti section ya Ilala.
Kwa wale ambao wanakutazama kupitia channel yetu ya NYTV, ni vyema wakafahamu kongamano hili linahusu nini na nini makusudi yake.
Kongamano hili linahusu moto wa uamsho na makusudi yake makubwa ni Matendo 1:8 ambayo Mungu kupitia jina la Yesu au mwanaye Yesu Kristo aliahidi nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndani ya nguvu ya Roho Mtakatifu ni watu kupokea nguvu na kuingia kumtumikia Mungu, lakini pia kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na kuweza kuishi katika nguvu ya kushinda mapambano ya dunia. Maana bila hiyo nguvu hata tunaliona kanisa la Yerusalemu halikuweza kufanya chochote. Baada ya nguvu ya Roho Mtakatifu sasa tunaliona lina uwezo wa kuanza kutembea na kufanya kazi ya Mungu kama ipasavyo, kama Mungu alivyokuwa amekusudia na kama Yesu alivyokuwa ameagiza.
Okay, kongamano hili limehusisha section ngapi?
Kongamano hili linahusisha section moja, ni section ya Ilala yenye makanisa 13. Kwa hiyo ni kongamano ambalo linahusisha makanisa yote hapa section ya Ilala katikati ya mji wa Dar es Salaam.
Okay, na nimeona kuna kwaya, sijajua mmealika kwaya ngapi.
Hapa tuna kwaya 4 ambazo zipo hapa. Tuna kwaya ya Eden A kutoka TAG Buguruni, tuna kwaya ya TAG kutoka Ilala Gospel Team, tuna kwaya kutoka pale Girgari Mlahati ambayo ni kwaya ya uinjilisti, lakini pia tuna kwaya ambayo inatoka Sauti ya Matumaini Jericho Temple. Ni kwaya ambazo tuko nazo katika kongamano hili kwa ajili ya kumtukuza Bwana.
Hongereni sana.
Amina, amina.
Pengine unamwambia nini mtazamaji wetu ambaye anakutazama sasa hivi ambaye hakuweza kufika mahali hapa?
Kwa yule ambaye anatutazama sasa na ni msitu, aendelee kufuatilia na popote anapotutazama, kongamano hili litaenda kuleta uamsho hata kwake pia, kwa sababu tunapozungumza uamsho ni hali ya mtu kumrudia Mungu, kuwa na shauku ya Mungu, hali ile ya kuishi katika hali kutokuwa katika tumaini iondoke, bali awe na tumaini la kumtumainia Mungu. Na msihi mtazamaji wangu anapotutazama popote alipo, atuendelee kutufuatilia na Mungu atambariki sana, atafunguliwa. Tunaye mnenaji mtumishi wa Mungu ambaye ni mwinjilisti tangu miaka hiyo ya 70, mwinjilisti David Mwakajinga. Mungu ataenda kutenda jambo jipya na tunamwamini Mungu katika kongamano hili, hata akiwa nyumbani atafunguliwa na kuponywa, maana uwezo wa Mungu hauzuiliwi na umbali. Hata magonjwa atapona na kufunguliwa. Aendelee kutufuatilia.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina yangu naitwa Gabriel Mushi, mwenyeji wa kanisa la mahali hapa. Haleluya. Amina. Nitaenda kueleza kwa kifupi ni mambo gani mhubiri anatakiwa yafanye katika ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, lazima kuwe na kichwa cha somo. Katika kuandaa ujumbe, lazima uwe na kichwa cha somo. Jambo la pili ni lazima uwe na utangulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni lazima uwe na kiini cha somo. Na jambo la nne ni lazima uwe na migawanyo mikubwa. Na jambo la tano lazima uwe na migawanyo midogo. Jambo la sita ni lazima uwe na hitimisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Pia tumejifunza mengi ni kwa namna gani mhubiri awevo, namna gani mhubiri awe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya mhubiri, ni lazima mhubiri awe mtakatifu, ni lazima aweze kukiishi kile anachokifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mhubiri ni lazima awe na uwezo maisha yake yamtangaze Kristo kabla neno lake kulisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani muonekano wako na mwenendo wako umtangaze Kristo kabla hujaleta ule ujumbe ambao uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa kuheshimu muda tumejifunza mengi, nikutie wivu, nikutie hamasa. Karibu sana, tuko pale Ilala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mengi sana tumejifunza, na moja hapo niliweza kujifunza ni kupata ujasiri wa kuhubiri, maana ninajua ni kwa nini ninahubiri na ninajua namna gani niandae ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kutokana na darasa la pale Ilala limenisaidia kuanza kuhubiri hata kwenye mabasi, kitu ambacho kwa sijaweza kukisubutu wala kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimekuwa nikihubiri katika vituo mbalimbali, yamkini vya daladala, sehemu yote nikiona watu naona huu ni mkutano wangu, naanza kupiga gombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana Ilala TG kwa ajili ya mafunzo. Mungu awabariki sana.